Kuku Uchumi.
Ninachukua hatua kuzipigania ndoto, kila hatua ninayochukua, nuru ya Mungu inatembea nami. Sijihisi udhaifu, kuanza kidogo, safari ya mia huanza na moja. Roho ya ushindi ipo ndani yangu, ninaamini mchango wa kila hatua, naye Mungu kaniamini na yupo tayari kunisaidia. Napigania ndoto, napigania ndoto, amenipa mta.
Kwa jina naitwa Aisha Ramadhani Kanyika, ni muhitimu wa Kuku Uchumi. Sisi tunajihusisha na mambo ya ufugaji wa kuku, na katika chuo chetu huwa mwanafunzi akimaliza masomo yake anaingia katika grupu la familia ambao tunakuwa tunafanya kazi kwa timu. Hivyo kutokana na kuku huwa tuna bidhaa nyingi zinazotokana na kuku, zipo zaidi ya bidhaa 20. Na mojawapo katika bidhaa hizo ni kama unavyoona hapa, tunatumia manyoya ya kuku kutengeneza viatu kama hivi hapa. Na mara nyingi huwa bidhaa kama hii ya manyoya ukizunguka mitaani unaweza kukuta barabarani, majalalani, na ni vitu ambavyo unaweza kuvitumia katika kujitafutia kipato chako, lakini watu wengi huwa hawajui. Ila unapokuja Kuku Uchumi unaweza kukutana na vitu kama hivi. Tunafundishwa vitu vingi kutokana na kuku. Pia vipo viatu viko tofauti, viko vya design tofauti tofauti. Unaona kama hichi ni kwa wale ambao huwa hawapendi viatu virefu, unaweza kuvaa ndani au ukiwa safarini unavaa pia. Na hichi kwa kina dada ambao wanapenda viatu ambavyo si virefu sana lakini si flat kama hivi hapa, unatumia pia unavaa. Kuna hizi wanaita Travolta, na zenyewe tumedesign kwa kutumia manyoya ya kuku kama unavyoona, kinapendeza. Unaweza kuvaa pia kwa wale ambao wanavaa vazi kama suruali hivi, wanaoendesha farasi wale nini, unaweza kukivaa hichi, kinapendeza sana kama kinavyoonekana. Na hizi hapa pia ni sneaker ndala tu, unaweza kuvaa na ukaonekana uko tofauti, kwa sababu ni kitu tofauti kabisa na viatu vingine vinavyoonekana. Pia tuna hizi hapa tunavaa mikononi kama unavyoona hapa, tunatumia manyoya ya kuku pia hizi. Na kuna hereni hizi hapa, zote zinatokana kwa manyoya ya kuku. Kuna belti ya kuvaa kiunoni kama mnavyoiona, na yenyewe tumeitengeneza kutumia manyoya ya kuku. Pia tuna hii kama beji hii wanaovaa sana kama kwenye mashindano ya mamisi nini, wale wanakuwa wanaandika namba huku, lakini sisi tumeitengeneza tofauti, hatuandiki namba, ila ina nembo yetu ya kuku tu. Ukivaa unajua kwamba hii inatoka Kuku Uchumi. Hata ukikutana na mimi nimeivaa utajua tu huyu ni mwana Kuku Uchumi, kwa sababu sisi kwenye kuku huwa hatutupi kitu, kila kitu kinatumika kama hivi mnavyoona. Pia tuna kofia hizi hapa tunavaa wakati wa, mara nyingi tunazivaa wakati wa kucheza ngoma kama mnavyoona. Naivaa kofia yangu, na ukivaa hivi mtu anajua kabisa hichi. Watu wengi huwa walikuwa wanatumia kuvaa hizi kofia kuchezea ngoma, watu wengi wanavaa, lakini wengi walikuwa wanajua huwa zinatumika kama manyoya kama haya yanatumika kuchezea ngoma tu, unaichukua unaipachika pachika unavaa lakini kumbe haya manyoya unaweza ukatengenezea na vitu vingine tofauti kama mnavyoona hapa.
Kwa details tofauti.